Traders operating at Wakulima Market, also known as Marikiti, have vowed to halt operations until the county government withdraws an eviction notice against them. The traders staged protest this morning, rejected plans to relocate them to Kangundo Market. This morning, the traders lit bonfires on the road, paralyzing transport in Nairobi.
Wanasema ati kuna soko zilijengwa side za Kangundo Road huko, ati walikuwa wamepeana notice kitu kama 4 years ago watu wahame. Sasa hiyo ndio tunaona inatu affect, naona biashara wengine wamezoea hapa, na unaona hapa town ni central point, kila mtu anakuja, ndio inaendelea hivyo sasa.
Mtuonee huruma na mtuambie tukitoka hapa tunafaa tuende soko gani, sio kutufukuza kwa ile soko na tuna mahali pa kuenda, maana sisi tunaumia.
Kuna mwenye anaongea na sisi matiagas, marungu, nini kila kitu mbio, na mama kama mimi nini mnakimbia tu nikianguka nikianguka sijui ni nini.
Tear gas ya kwanza iliangushwa kwa mguu yangu. Mimi niko hata na shida ya kifua. So njia rahisi niliingia tu kwa Muthurwa kujificha, at least kujikinga. Soko ya Marikiti ni soko inalisha Nairobi mzima na nje ya Nairobi. Sasa kusema ati itolewe Nairobi ipelekwe sijui Kangundo, inapelekwa nini kaunti ingine kwenye hata hawawezi kubali, watu wa kaunti hiyo hawawezi kubali ati tuingie kwao. Kutoa soko Nairobi ni watu wengi sana wanaweka jaa.
Manake wengi wetu wanategemea lishe hapa.
Ndio.
Tunajitenga na wizi, mambo baya baya, kwa sababu ukikuja hapa yenyewe ukipata pesa yako unajitegemea we mwenyewe. Lakini asubuhi ya leo tukiwa kwa gari tunasikia Marikiti imeenda hivi, hata hatujafika. Sasa tunashindwa, kwani serikali sisi wenyewe vijana ndio tuliwachagua, eh? Na sasa kama itaendelea hivi, pahali tunaambiwa wengi wetu hata hatujui huko, tunajua hapa juu iko center ya Nairobi.
Hapa kuna kazi.
Sasa ndio nauliza, tukiwa kama vijana 2000 na tutaenda wapi?
Kakamega Governor, who is also the chair of the Finance Committee at the Council of Governors.